Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kukutana kwa zote watu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na LADYNAA vile vile Tanasha Donna Oketch. Baada ya kuona LADYNAA ameweza kuandika ujumbe akimsifia Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke ambaye yeye sajali yake ilifanyika vizuri na akapendeza kwelikweli, lakini wengine kama kina Zari the Boss Lady walifanya sajali na kalio likapanda juu kama kuku kapanda baskeli. Manake Zari sajali yake ilikaa ovyo. Sasa wao TEAM ZARI wanakuambia kwamba wameungana, yani wameshaungana wote kumshambulia mwanadada Zari the Boss Lady. Wameungana Tanasha Donna Oketch, LADYNAA, Hamisa Mobetto na mashabiki zao wameungana kuweza kumtukana mwanadada Zari the Boss Lady. Kina Mange Kimambi wote wanamshambulia mwanamke mmoja. Wanajiuliza sababu ni nini Zari mpaka wanakuwa wanamuongea hivi vibaya, aliwakosea nini au aliwachukulia nini? Kwa sababu Zari ni mtu ambaye katulia tu, hana makuu na mtu yeyote. Lakini sasa kwa nini kila kukicha wanamzungumzia Zari the Boss Lady? Wameweza kuscreenshot na picha ya Tanasha Donna Oketch na ujumbe ambao aliandika mwanadada LADYNAA ambao anasema kwamba kama kuna mtu alifanya surgery kamkubali ni huyu hapa, sio vikongo anafanya tako linakuwa mgongoni. Umependeza bidada Tanasha, enjoy. Naona mapovu ya watu watasema, wataanza kujihisi wakizani mimi namtaja mtu, ila kama unajijua ulifanya surgery na tako likaenda juu likapanda juu mgongoni kama kuku kapanda baskeli, basi ni wewe. Huyu hapa TEAM ZARI akaja sema kwamba huyu mpuzi mchacho, akaandika huyu dash dash mchacho, utakufa siku si zako, unapianga kila peji na kuungana na maadui wa Boss Lady Zari the Boss Lady. Toka 2014 hadi leo Zari kashaona rangi zote, hakuna kitu ambacho ni kipya. Toka 2014 Zari ametukanwa sana, ametukanwa sana, lakini Zari hajawahi kushuka, hajawahi kuyumba. Manake Zari alipoingia rasmi kwenye familia ya Mama Dangote akaanza kudate na Diamond miaka ya 2014 ndipo vita ya Majimaji ilianza rasmi mpaka leo. Kwa hiyo namwambia kwamba huyu LADYNAA yeye aendelee tu kuongea yote, aongee yote, lakini Zari hawezi kushuka kwa maneno ya watu wachache. Ataendelea kuwa boss na ataendelea kuwanyosha tu wenye roho mbaya. Endeleeni kuongea tu. Sio kwamba akasema kwamba na macho yako kama unakata roho mpuzi wewe. Maana wanamwambia kwamba macho yake dada yametoka. Huyu akaja sema kwamba hivi anafikiri atamuweza Zari? Awaulize wenzie walifikia wapi? Waliongea mengi, walimtukana Zari, walimzalilisha, lakini hawakufanikiwa. Zari ni mbarikiwa tu. Mtu aliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu kumshusha ni kazi. Zari amebarikiwa na Mwenyezi Mungu na wala hawezi kushuka kama ambavyo wanafikiria hawa wapuzi. Zari ni number one. Yaani huyu ni kiboko ya watu wote wenye vihelehele. Hawatamuweza hata siku moja. Kwamba she was an enemy from inside, a God underdressed her. Hawawezi kumshusha, atazidi kuwaibisha siku zote. Wasema kwamba so now Zari anazidi ameshakuwa ndo content. Kila siku lazima mzungumzie Zari aweze kutrend. Waachaneni naye tu, msimpe kiki mwanamke, mwacheni, mwacheni. Wasema wachaneni na LADYNAA, achaneni naye kabisa, anahitaji watu wamzungumzie na cheti chake cha kuangalia vichaa Ulaya. Miaka ya Ulaya kuishi kule ameshakuwa ni taila taila tu, hana akili vizuri. Achaneni kabisa, msimpe kiki, huyu ni mjinga, anataka ajibiwe na Zari ili aweze kuongeza umaarufu. Maana mimi kabla ya hapo, kabla ya Zari kumjibu mwanamke nilikuwa simjui kabisa. Yaani Zari amemtrendisha na amejulikana. Sasa hivi naye anajikuta ni star. Anyway, basi inabidi tumwache kumpa kiki huyu mwanamke. Wasema Zari ni kama maji, usipokunywa utayaoga. Mimi nampenda Zari kiboko yao. Umaskini unamsumbua, akae kwa kutulia. Wasema huyu anaitwaga sizitaki mbichi hizi na uso wake kama maduala mduala kama mpira wa Yanga. Wasema kwamba nasema shida ya kukosa hela tatizo, ni tatizo kubwa sana hapa Tanzania.
Anasema sio sokwe mtu iko Ulaya na maisha ni magumu kwake tu, hata waungane hawamwezi Zari, wataendelea na mashida zao tu. Huyu kashata shape gani anaongelea zuri? Zari ni mzuri, tumbo liko safi, mwanamke mrembo. Wanasema kwamba watajaribu sana kuungana lakini hawataweza kumshusha huyu mwanamke. Zari kashabarikiwa na Mungu kashampatia maisha mazuri. Ukweli ndo huo, lazima wajue kutofautisha. Huyu ni kiboko ya wote, huyu ni kiboko ya wote. Mtasubiri sana hamtomweza. Watasubiri sana ila hawatomweza, watasubiri sana hawatamweza. Of course aliyebarikiwa kabarikiwa. Okay, sio shida zetu sisi, tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kuenjoy kweli kweli. Wasa kwamba kwani shida ni nini? Kwani shida ni nini? Mwacheni kijana, mwacheni kijana. Wasa kwamba huyu mwanamke anatafuta umaarufu kwa lazima kupitia Zari the Boss Lady. Zari, mimi naomba usimjibu mwanamke, utapoteza muda wako bure, utapoteza muda wako bure. Achana, achana nao kabisa, achana nao kabisa. Huyu mwanamke anatafuta trend, ameona Zari ndo upepo wake, inabidi amzungumzie Zari ili aweze kutrend. Zari naye akimjibu basi anazidi kumwongezea fame huyu mwanamke. Achane naye kabisa, wala asisumbuke kuwa na wajibu hawa upuzi, wajinga wasiojielewa. Wajinga wasiojielewa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi na subscribe, baadaye tukiwa kingine unagusa mara moja, maana yake hapo turn on notification kila unaposti unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tupita nazo kila wakati. Kusema baadaye ndapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once usimie kwa taarifa na updates za kutosha.